Unasikiliza NihabarisheNikuhabarishe kupitia KhayratTV. Khadija Hassan.
Ahlan wasahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Phoenix Arizona, nawe mwana Afrika Mashariki ambaye watufuata vyema mubashara popote pale ulipo, sina budi ya kukaribisha katika matangazo yako ya nini ukipenda yaite NihabarisheNikuhabarishe. Karibu sana wewe mkazi wa Egypt, mkazi wa Europe, Belgium na kwengine kokote, bila kusahau Tanzania, Dar es Salaam. Karibuni na kuwa nami mwanzo mpaka pale nitakapofikia tamati na kutia nanga. Kuna mengi ambayo nimekuandalia siku ya leo, na tuanze na habari za kitaifa na baadaye tujielekeze katika habari za kimataifa, lakini yaliyojiri hapa kwetu ni kama yafuatayo. Shule za wilaya ya Phoenix zitaamuru hivi karibuni juu ya mpango wa kufunga baadhi ya shule zao, huku wilaya ikiendelea kupambana na nakisi ya bajeti ya mamilioni. Kulingana na taarifa inayotolewa na maafisa wa wilaya ya shule ya Roosevelt, bodi ya uongozi wa wilaya hiyo itapiga kura mapendekezo ya kufungwa kwa shule mnamo Disemba. Hapa ni nini cha kujua? Je, wilaya ya shule ya Roosevelt itashughulikia sehemu gani ya Phoenix? Kwenye tovuti yao, wilaya inaelezea mipaka yake kama mto Chumvi upande wa kaskazini, mlima kusini kuelekea kusini, mtaa wa 40 kuelekea mashariki na barabara ya 35 kuelekea magharibi. Kwa nini kufungwa kwa shule kunapendekezwa? Kama ilivyotajwa hapo awali, shule za wilaya ya Roosevelt inakabiliana na nakisi ya bajeti. Wilaya yetu inakabiliana na takriban nakisi ya dola milioni 5 ambayo lazima isuluhishwe ili wanafunzi wetu wasiathirike na matokeo mabaya, ilisoma sehemu ya barua ya msimamizi wa wilaya ya shule Dr. Dani Portillo iliyotumwa kwa wazazi katika toleo la Kispanish. Kusipokuwa na ujumuishaji wa vyuo vikuu, mbadala wetu pekee itakuwa kupunguza programu zilizopo za masomo kwa wanafunzi wote na nafasi za kufundisha katika shule zote za Roosevelt. Katika barua hiyo kwa wazazi, msimamizi wa wilaya ya shule Dr. Dani Portillo alisema mbadala sio chaguo ambalo ni bora kwa wanafunzi na ambalo siwezi kuunga mkono. Je, ni shule zipi zimepangwa kufungwa chini ya mpango huo? Ni muhimu kutambua kwamba mipango ya kufungwa kwa shule haijaidhinishwa. Bodi ya uongozi kwa kila maafisa wa wilaya itapigia kura mapendekezo tarehe 5 Disemba. Mpango huo kama inavyopendekezwa ulitajwa katika barua. Shule ya msingi ya Maxine O. Bush, shule ya msingi ya John R. Davis, CG Johnson Academy of Service Learning, shule ya msingi ya Martin Luther King, VH Lansing, chuo cha sayansi na lishe, shule ya Percy Juliana ya wanafunzi kwa sasa katika shule ya msingi ya King, shule ya msingi ya Ignacio Concho kwa wanafunzi kwa sasa katika chuo cha Lansing. Shule zinazotarajiwa kufungwa ziko ndani ya umbali wa maili 5 kutoka kwa kila mmoja. Mpango huo pia unatoa wito kwa Bushi kufunguliwa tena katika shule ya Magnet katika mwaka wa shule wa 2026 na 2027 au 2027 na mwaka 2028, na Kingi kurejea katika kituo cha kulea watoto wenye umri wa miaka 5 awali na kwa watoto wenye umri wa miaka 4. Maafisa wanasema wataangalia tena ikiwa kufunga chuo cha uchunguzi cha John F. Kennedy ni muhimu katika mwaka wa shule wa 2025 kuelekea 2026. Kuhusu elimu maalum, barua hiyo inasema kuwa wilaya inapanga kwa uangalifu maeneo ambayo tutaandaa programu yetu ya elimu maalum inayojitosheleza ikiwa bodi itapiga kura ya kufungwa. Kulingana na barua kwa wazazi, kutakuwa na mikutano mnamo Novemba 19 na Disemba 3 ili kuzungumza kuhusu mipango hiyo pamoja na mipango mipya ya shule. Kura ya Mkutano maalum ya bodi ya uongozi kuhusu ujumuishaji uliopendekezwa wa shule kufungwa na mipaka mipya ya mahudhurio itafanyika Alhamisi Disemba 6, ilisoma sehemu ya barua hiyo. Ikiwa mpango huo utaidhinishwa, maafisa wa wilaya wanasema kufungwa hakutafanyika hadi mwaka ujao wa shule ambao utaanza Agosti 2025.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Nikiendelea kukujuza katika habari ambazo niko nazo hapa siku ya leo. Habari nyingine tukiangalia kuhusu upande wa elimu, vyuo vikuu vya Marekani vinajiandaa kwa marekebisho ya sera za elimu chini ya uongozi mpya wa Trump. Juhudi za shule zinazozingatia uanuai, usawa na ujumuishi zina uwezekano wa kuwa wa kwanza kwenye chopping block. Rais mteule Donald Trump amezungumza mara kwa mara kuhusu kuifunga idara ya elimu ya Marekani. Makamu wa rais mteule JD Vance ameviita vyuo vikuu adui na taasisi zenye uadui. Mtendaji mkuu wa zamani wa mieleka Linda McMahon anajitokeza hasa kwa kutokuwa na uzoefu dhahiri katika uwanja wa elimu. Mawakili wanangojea kwa hamu kile ambacho wengi wanaamini kitakuwa vita vya nguvu dhidi ya vyuo vikuu chini ya utawala unaokuja. Ingawa idara ya elimu ya shirikisho imekuwa ikisitishwa mara kwa mara, hakuna uwezekano kwamba utawala mpya unaokuja unaweza kuifunga, kwani hiyo ingehitaji idhini ya bunge, ikiwa ni pamoja na idadi kubwa ya watu katika seneta ambayo Republican hawana. Lakini rais mteule bado ana uwezo wa kuathiri sekta ya elimu. Trump ametishia kupata kibali na ufadhili wa shirikisho kutoka kwa shule na vyuo vinavyokuza nadharia muhimu ya mbio wazimu wa transgender na maudhui mengine yasiyofaa ya rangi. Pia ameahidi kuhakikisha shule zina uhuru wa kuingilia siasa, lakini baadhi ya makundi ya kihifadhina yanapanga kufanya hivyo na yanatumai kunyakua uongozi wa pili ili kushinikiza marekebisho mapana ya mfumo wa elimu ya juu, wakitaka kuzuia uhuru wa vyuo vikuu katika nyanja nyingi kutoka kwa uteuzi wa wanafunzi na uajiri wa kitivo. Ni nini inaweza kufundishwa na kwa jinsi gani? Trump anatarajiwa haswa kufuata anuai na ushirikishwaji au DEI, neno mwavuli linalojumuisha anuai ya sera zinazokusudiwa kuhakikisha ufikiaji na fursa sawa kwa watu wote, haswa wale ambao wametengwa kihistoria. Wahafidhina kwa muda mrefu wamedharau sera hizo kama uamsho na kuandamana dhidi ya mitaala zinazozingatia utofauti na mazoea ya kuajiri ambayo wanadai ni sehemu ya ajenda ya kiliberali inayoandaliwa kuleta mgawanyiko na kuwabagua Wamarekani weupe.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Nikiwa bado nasalia katika habari za kitaifa zaidi, habari nyingine ambayo niko nayo hapa, Trump anamuunga mkono mbunge wa Florida mwenye chuki dhidi ya Uislamu kugombea ubunge wa Marekani. Seneta wa jimbo la Florida Fine, ambaye alisherehekea mauaji ya Israeli ya raia wa Marekani, anapata uungwaji mkono kutoka kwa rais mteule. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anamhimiza mbunge wa Florida ambaye alisherehekea mauaji ya raia wa Marekani na jeshi la Israeli kuwania kiti cha Congress. Trump alisema katika chapisho la mtandao wa kijamii Jumapili kwamba ikiwa seneta wa jimbo Randy Fine ataamua kutafuta kiti cha ubunge huko Florida, mbunge wa jimbo atapata uadhinishaji wake kamilifu. Fine, ambaye ana historia ndefu ya kauli dhidi ya Uislamu, alizua hasira mapema mwaka huu alipoonekana kusifu mauaji ya Aysenur Ezgi Eygi, mwanaharakati wa Marekani aliyeuawa kwa kupigwa risasi na jeshi la Israeli katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tuangazie habari nyingine ambayo tuko nayo hapa kutoka huko Texas. Daktari wa ganzi wa Texas alihukumiwa miaka 190 jela ya shirikisho kwa kuchezea mifuko ya IV. Reynald Ortiz alipatikana na hatia ya kuchezea dawa za kuzuia moyo ambayo ilisababisha angalau kifo kimoja. Daktari wa ganzi wa Dallas alihukumiwa kifungo kwa miaka 190 jela ya shirikisho kwa kudunga dawa kwenye mifuko ya IV na kusababisha angalau kifo kimoja. Dr. Reynald Ortiz alipatikana na hatia mwezi wa 4 kwa makosa matano ya kughushi dawa za kulevya kimakusudi, makosa manne ya kuchezea bidhaa za walaji na kusababisha jeraha kubwa la mwili na moja ya kuchezea bidhaa za walaji. Legha Simonton, wakili wa Marekani wa wilaya ya Kaskazini Texas, alimlinganisha Ortiz na mtu mwenye bunduki akinyunyizia risasi kiholela kwenye umati katika taarifa baada ya hukumu hiyo. Lakini alikuwa na silaha isiyoonekana, jogoo la dawa la kuzuia moyo iliyofichwa ndani ya begi la IV iliyoundwa kusaidia wagonjwa kupona, Simonton alisema. Ortiz alihukumiwa katika mahakama ya shirikisho Jumatano hadi miezi 2280 ambayo hakimu aliamuru aitumikie mfululizo.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na sasa wacha nijielekeze huko Washington, Chantilly, Virginia. Wanaume wawili wafariki dunia, dereva ashtakiwa kwa kuua bila kukusudia baada ya ajali ya Mustang huko Chantilly. Wanaume wawili waliuawa na wawili walijeruhiwa huko Chantilly, Virginia mapema Ijumaa baada ya gari aina ya Ford Mustang kugonga mti na kubiringita, mamlaka ilisema. Dereva wa Mustang alikuwa kwenye makutano ya barabara ya Loudoun County Parkway na Tower Cedars Parkway kusini kidogo mwa uwanja wa ndege wa kimataifa na kuelekea mashariki wakati ajali hiyo ilipotokea mwendo wa saa 6:30 usiku. Ofisi ya sherifu wa kaunti ya Loudoun ilisema gari hiyo aina ya Mustang ya mwaka 2023 iliacha barabara ikagonga mti na kisha kubiringita, mamlaka ilisema. Ilikuwa ni gari pekee iliyohusika. Wanaume wawili ambao walikuwa abiria walikufa, ofisi ya sherifu ilisema. Habari kuhusu utambulisho wao haijatolewa. Dereva BJ Tamang mwenye umri wa miaka 30 alishtakiwa kwa kuua bila kukusudia. Ofisi ya sherifu ilisema wanaamini kuwa pombe ndiyo chanzo cha ajali hiyo na walisema mashtaka zaidi yanasubiriwa. Tamang alipelekwa hospitali kabla ya maafisa kumpeleka jela. Haijabainika ni majeraha gani aliyoyapata kwenye ajali hiyo. Abiria watatu pia alijeruhiwa. Mamlaka haikutoa maelezo zaidi kuhusu majeraha yake.
Na sasa ni habari za kimataifa. Khadija Hassan.
Sina budi ya kukaribisha katika upande wa habari za kimataifa, na tukijielekeza huko Uganda, habari ambazo zimeweza kushika kipaumbele. Spika wa bunge wa Uganda ataka ufafanuzi wa Besigye kutekwa nyara. Mwanasiasa wa Uganda Kizza Besigye alishtakiwa katika mahakama ya kijeshi jijini Kampala kwa makosa yanayohusiana na usalama na kumiliki silaha kinyume na sheria. Spika wa bunge la Uganda ametaka serikali ya nchi hiyo kuleta ripoti kamili wiki ijayo kueleza mazingira ambayo aliyekuwa mgombea urais Kizza Besigye na mshtakiwa mwenzake Obeid Lutale Kamulegeya waliochukuliwa kutoka nchini Kenya kinyume cha sheria na kufikishwa mahakamani katika mahakama ya kijeshi. Maagizo yake yalifuatia kauli iliyotolewa na Ssemujju Nganda, mbunge wa manispaa ya Kira, ambaye alipinga namna Besigye, mmoja wa wahamasishaji wa chama kipya Cha siasa kilichoanzishwa People Front for Freedom PFF alipotekwa nyara kutoka Kenya. Besigye alikuwa amekwenda kuhudhuria mkutano wa hadhara wa uzinduzi wa kitabu cha aliyekuwa waziri wa sheria Kenyatta Martha Karua. Mbunge huyo alisema kuna haja ya serikali kuelezea zaidi, kwani taarifa za Besigye kutekwa nyara zilizuka Novemba 19 mwaka 2024 baada ya siku 3 ya tukio lake la kutoweka. Hata hivyo, mbunge mwingine Hamson Obua aliutaka uongozi bungeni kutoharakisha kulaani kutekwa kwa Besigye kutoka Kenya, akisema kesi ya Besigye itaungwa mkono na ushahidi ulioletwa na upande wa mashtaka na matokeo yake yatajulikana hadharani. Ninachoweza kuthibitisha kwa niaba ya serikali ni kile ambacho kiko mbele ya umma kwamba Besigye alikamatwa, akafikishwa mahakamani, akashtakiwa na kurudishwa katika gereza la Luzira, Obua aliliambia bunge. Athumani Basalirwa, mbunge wa manispaa ya Bigiri, alikataa majaribio ya serikali ya kujificha nyuma ya kanuni ya uasi na kuepuka kueleza uvunjaji sheria uliofanyika wakati wa kutekwa nyara kwa Besigye na Lutale kutoka Kenya kwenda Uganda. Hata hivyo, kuna masuala mawili ambayo serikali inapaswa kuyatolea ufafanuzi. Hilo linahusiana na uhusiano wetu na Kenya, hasa kuzingatia ukweli kwamba tuna mkataba wa kurejesha wanaokamatwa kwa nchi hiyo. Wananchi wa Uganda wako salama kiasi gani? Basalirwa aliuliza. Besigye alishtakiwa kwa makosa yanayohusiana na usalama na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Wawili hao watasalia rumande katika magereza ya Luzira hadi Disemba 2 mwaka 2024.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Habari nyingine ambayo tuko nayo hapa katika habari za kimataifa ambazo zimeweza kushika kipaumbele, kambi ya Zamzam ya Sudan yapokea msaada baada ya muda mrefu. Malori yaliyobeba chakula na msaada yamewasili katika kambi ya Zamzam kaskazini mwa Darfur, shirika la mpango wa chakula duniani WFP lilisema Jumanne. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP siku ya Jumanne lilisema kuwa lori zake za chakula ziliwasili katika kambi za Zamzam kaskazini mwa Darfur Ijumaa iliyopita, ambako njaa ilithibitishwa mapema mwaka huu na kuashiria utoaji wa kwanza katika muda mrefu. Hizi ni bidhaa za kwanza za chakula za WFP ambazo tumeweza kusafirisha hadi kambini kwa miezi mingi, zikiwa zimebeba msaada wa dharura wa chakula kwa watu 12,500. Msemaji wa shirika la chakula la Umoja wa Mataifa Leni Kinzli aliambia mkutano na waandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Wakati kiasi cha msaada kwenye msafara huu ni tone tu baharini ukilinganisha na hitaji. Malori haya yanatoa matumaini kwa watu wa Zamzam ambao wamekuwa wakipambana na njaa peke yao, kukatishwa misaada kwa miezi mingi, Kinzli alisema. Alimaanisha kuwa zaidi ya malori 700 yanayobeba msaada wa chakula wa WFP kwa sasa yanaelekea kwenye jamii kote Sudan. Hii ni pamoja na maeneo 14 ambayo ama yanakabiliwa na njaa au hatari ya njaa, na ni sehemu ya juhudi za kuongeza mamilioni ya watu katika maeneo yenye uhitaji mkubwa na uliotengwa nchini, alisema. Kwa jumla, malori hayo yatabeba takriban tani 17,500 za msaada wa chakula, kiasi cha kutosha kulisha watu milioni 1.5 kwa miezi mitatu. Alizitaka pande zote kwenye mzozo wa wanamgambo na vikundi vyenye silaha au makabila kuruhusu misafara hii kupita salama, akisisitiza umuhimu wa kupita salama na ufikiaji usio na kizuizi na kukomesha njaa huko Zamzam na kuzuia kuenea katika maeneo mengine. Kulingana na msemaji huyo, tangu Septemba WFP imepeleka msaada wa chakula kwa wastani wa watu milioni 2 kila mwezi kote Sudan. Tangu katikati ya mwezi wa 4 mwaka jana, jeshi la Sudani na vikosi vya Msaada vya haraka RSF wamekuwa wakishiriki katika mzozo ambao umesababisha vifo vya zaidi ya 20,000 na kuwakimbia karibu watu milioni 10 kulingana na taarifa za UN. Kumekuwa na ongezeko la wito kutoka kwa Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa kutaka kumaliza mzozo huo, kwani vita hivyo vimewasukuma mamilioni ya Wasudan kwenye ukingo wa njaa na vifo kutokana na uhaba wa chakula, huku mapigano hayo yakienea katika majimbo 13 kati ya majimbo 18 ya Sudan.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na katika habari zingine ambazo tuko nazo hapa, ambazo ni habari za masikitiko, Afrika yaomboleza kifo cha Ndugulile, mkurugenzi mteule wa WHO Afrika. Dr. Ndugulile amefariki dunia usiku wa kuamkia Novemba 27 mwaka 2024 nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu. Risala za rambirambi zimeanza kumiminika kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni aliyefariki Novemba 27. Faustin Ndugulile ndiye mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika, na nafasi aliyoshinda Oktoba mwaka huu katika uchaguzi dhidi ya wagombea wengine wanne, vigogo wataalamu wa afya kutoka kote barani Afrika. Haikuthibitika mapema Ndugulile alikuwa anaugua nini, japo taarifa zinasema alifariki alipokuwa akipokea matibabu nchini India. Kwa mujibu wa spika wa bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson, Rais Samia Suluhu Hassan aliongoza Watanzania katika kumwomboleza Ndugulile kwa ujumbe wa tanzia kwa jamaa, marafiki na wananchi kwa ujumla. Ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote, alisema Rais Samia katika ukurasa wake wa X. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Adhanom pia alituma rambirambi zake kwa Tanzania na familia ya WHO kwa ujumla. Faustin Ndugulile alizaliwa tarehe 31 Machi mwaka 1969 huko Mbulu, mkoa wa Manyara, kaskazini mwa Tanzania. Alipata msingi imara wa elimu akiwa na shahada ya uzamifu MD na shahada ya uzamili ya tiba MMED kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya uzamili ya afya ya umma MPH kutoka Chuo Kikuu cha Western Cape, Afrika Kusini, na shahada ya kwanza ya sheria LLB kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Alichaguliwa mbunge wa Kigamboni tangu uchaguzi Novemba mwaka 2010. Dr. Ndugulile amebobea katika afya ya umma. Aliwahi pia kuhudumia kama naibu waziri wa afya nchini Tanzania kabla ya kuhamishwa kwenda Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mnamo Agosti 27, Dr. Ndugulile alishinda nafasi ya mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika akiwashinda wagombea wengine ambao ni Dr. Boureima Hama Sambo wa Niger, Dr. Nda Konan Michael Yao wa Ivory Coast na Dr. Ibrahima wa Senegal na Dr. Richard Mihigo wa Rwanda. Oktoba 24 mwaka 2023, Dr. Ndugulile alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya masuala ya afya ya Umoja wa Wabunge Duniani IPU katika uchaguzi uliofanyika jijini Luanda nchini Angola. Dr. Ndugulile ni daktari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 25 kwenye afya ya jamii ndani na nje ya nchi. Amewahi kuwa mwakilishi wa bara la Afrika katika taasisi ya kimataifa ya ukimwi na mwanzilishi wa mtandao wa dunia kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu TB. Amefariki akiwa na umri wa miaka 55, ameacha watoto wawili. Ushindi wa Faustin Ndugulile kama mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika ulikuja kama ushindi mkubwa kwa Afrika Mashariki, kwani ndio mara ya kwanza kwa kanda hiyo kushikilia nafasi hiyo. Ndugulile alitarajiwa kuanza rasmi Wadhifa huo Februari mwaka 2025 kwa muhula wa miaka 5. Sasa changamoto iko upande wa WHO kujua mustakabali wa kiti hicho ambacho kinashikiliwa kwa sasa na Matshidiso Moeti kutoka Botswana ambaye ameshikilia wadhifa huo tangu mwaka 2015. Japo muda bado upo kabla ya Moeti kuondoka ofisini, huu ulikuwa muda wa mpito na kupokezana majukumu. Kufuatia kifo cha Ndugulile, WHO itabidi kutangaza mapema utaratibu unaofuata kwa kujaza pengo hilo.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Katika habari za kimataifa, tukisalia nchini Tanzania, Dar es Salaam, idadi ya vifo vilivyotokana na jengo kuporomoka Kariakoo yafikia idadi ya watu 29. Vifo vilivyotokana na ajali hiyo vimefikia 29 baada ya miili mingine 9 kupatikana wakati wa zoezi la uokoaji likiendelea. Idadi ya watu waliopoteza maisha katika tukio la kuporomoka jengo nchini Tanzania maeneo ya Kariakoo sasa imefikia 29, serikali ya nchi hiyo ilisema. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Thobias Makoba amesema kuwa shughuli nzima ya uokoaji katika eneo la soko la Kariakoo imekamilika siku ya Novemba 26, huku idadi ya vifo vinavyotokana na tukio hilo la Novemba 16 ikifikia watu 29. Hii ni baada ya kupatikana kwa miili mingine 9 wakati wa zoezi la uokoaji likiendelea, serikali hiyo imesisitiza. Kuanzia Novemba 26, eneo lote la Kariakoo linafunguliwa huku shughuli mbalimbali zikiendelea, isipokuwa eneo moja tu lililohusisha ghorofa kuporomoka ndilo litaendelea kufungwa kwa siku 3 kwa ajili ya kumalizia zoezi la uchunguzi, alisema Makoba.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Shirika la viwango la Kenya KEBS limewaarifu waagizaji mitumba kwamba magari yaliyosajiliwa mwaka 2017 hayataruhusiwa kuingia nchini baada ya Disemba 31 mwaka 2024. Kikomo cha umri kinalenga kuzuia utupaji wa magari machakavu nchini Kenya na baadaye kuimarisha usalama wa barabarani. Katika notisi ya KEBS iliwashauri waagizaji bidhaa kuwa magari yote yaliyosajiliwa mwaka 2017 au mapema lazima yawasili nchini kabla ya muda kwisha ili kuepuka adhabu. Hatua hiyo, kulingana na KEBS, pia inaathiri wakazi wanaorejea, wafanyakazi wa kidiplomasia na umma kwa ujumla. Ni hifadhi ya upande wa kuendesha kulia tu RHD ya magari ambayo mwaka wa usajili wa kwanza ni kuanzia Januari 1 mwaka 2018 na baadaye yataruhusiwa kuingia nchini kuanzia Januari 1 mwaka 2025, taarifa ya KEBS ilisoma kwenye sehemu. Zaidi ya hayo, KEBS imesema magari yanayoagizwa kutoka nchi ambako KEBS ina wakala wa ukaguzi yataandamana na cheti cha kuonesha zinafaa barabarani iliyotolewa na kampuni ya ukaguzi. Nchi hizo ni pamoja na Japan, Falme za Kiarabu, Uingereza, Thailand, Singapore na Afrika Kusini. Gari yoyote iliyosajiliwa mwaka 2017 au mapema zaidi itakayowasili baada ya Disemba 31 mwaka 2024 itachukuliwa kuwa haiambatani na KS 1515 2000 sheria na itakataliwa kwa gharama ya muagizaji, ripoti ya KEBS ilisema. Na kupitia habari hii kutoka Kenya, basi hatuna budi ya kutia nanga na kufunga matangazo yetu kwa siku ya leo. Sina budi ya kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wewe msikilizaji uliyenisikiliza ukiwa pande zote kutoka hapa Phoenix, Arizona, kupitia channel ya kupendwa ya KhayratTV. Ulikuwa nami Khadija binti wa Hassan, nguvu kazi njema za kujenga mataifa yetu, na sina budi ya kusema ahsantum, masalama.